Maombi bila kanuni hakuna mafanikio ya maombi. Maombi bila kanuni hakuna mafanikio ya maombi. Na hapa ndio mahali muhimu sana ningetamani kama kuna mtu anatamani kusikia na kujiandaa vizuri, ni muhimu sana. Akitaka awe Mkristo mzuri, akitaka awe mtumishi mzuri, ni lazima ajifunze kuzingatia kanuni za maombi. Kwa maombi hayafanikiwi kwa sababu ya maombi, yanafanikiwa kwa sababu ya kanuni za maombi. Maombi hayafanikiwi kwa sababu ni maombi. Ili yafanikiwe yanategemea kanuni za kimaombi ambazo zitasababisha maombi yaweze kufanikiwa. Sasa mara nyingi tunategemea sana kwenye swala la kuomba, lakini mara nyingi naona tunasahau kwenye kanuni za maombi. Tukiacha misingi ya maombi, lakini zipo kanuni za maombi. Kile kitabu cha Luka sura ya 10 ule mstari kuanzia wa 9 na wa 13, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Twende hapo.
Mstari wa ngapi?
Ule mstari wa 9 hadi wa 11 hadi wa 13. Soma nitapoishia. Wewe andika hadi wa 13, soma nitapoishia hapo hapo. Ingine tutajiongeza nyumbani.
Luka 10 mstari wa 9.
Yes.
Waponyeni wagonjwa.
11, 11, 11.
11.
Luka 11.
Luka 11
Yes.
mstari wa 9.
Yes, hadi wa 13.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa. Ameweka mambo matatu, anataka kutuambia ndani ya mambo matatu, katika mifumo mitatu kuna misingi mitatu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ameshatuambia mambo matatu tayari, eh? Lakini yote katika mfumo wake unaenda kwa mfumo wa kuomba. Na ndio maana ni muhimu sana kuzingatia kanuni. Hiyo ni mifumo ameeleza, mifumo mitatu. Sasa lazima ugawe maombi yako katika mafungu matatu. Lazima uhakikishe unajua fungu la maombi unaotaka kuomba liko kwenye mchepuo upi. Usije ukachukua mfumo wa kufunguliwa unapelekwa kwenye kuomba, ukachanganya ya kubisha ukapeleka kwenye kuomba. Haleluya. Haleluya. Ukishachanganya tayari. Kuna mambo mengine ya kubisha, eh? Kuna mengine ya kubisha. Kuna mengine ya kuomba. Kuna tofauti kati ya kubisha na kuomba, eh? Kuna tofauti sana. Na ndio maana unapoyachanganya haya mambo huwezi kupata majibu, sio kwa sababu Mungu hajibu, ila ni kwa sababu umekosea kanuni za kuomba. Kwa sababu kuna misingi mitatu, kuna mifumo mitatu. Hiyo sio misingi, ni mifumo. Sio misingi, ni mifumo. Kuna mambo ya kubisha. Kuna mambo, nitolee mfano kwa sababu wengine hawajanielewa. Unaposema kubisha, manake kuna mambo unataka udhihirisho wa Mungu. Unataka nini? Udhihirisho wa Mungu. Haya yanaitwa ni sehemu ya kubisha, sio sehemu ya kuomba, ni sehemu ya kubisha. Kwa hata namna ya kuomba wakati unabisha ni tofauti na namna ile nyingine, kwa sababu yale hayategemei nguvu za Mungu, yanategemea juhudi ya kwako, yanategemea uvumilivu wa kwako, yanategemea kiu yako ya kubisha. Tumeanza kuelewana kidogo, eh? Ukisema mambo ya kuomba, akisema ombeni mtapata, maanake anategemea nguvu za Mungu, utakatifu na baadhi ya mambo kadha wa kadha yanayosababisha uwe na sifa ya kupokea. Hayo ni ya kuomba. Sasa nimejaribu kueleza mifumo mitatu. Hiyo nimetolea mfano ili kukupa dira uweze kujua.
Nimesema miwili. Nataka niseme yote mitatu. Kwa kweli ni wanafunzi wangu. Sawa. Sawa wanafunzi wangu. Kwa sababu mmetaka nitafanyaje? Siwezi kuwazuia. Lazima mpate mnachohitaji. Kwa unapogawa maombi yako, zingatia sana namna unavyotengeneza hoja zako. Zingatia sana. Zingatia sana. Sasa fungu la tatu ni la kutafuta. Tafuteni nanyi mtaona. Tafuteni nanyi mtaona. Tafuteni nanyi mtaona. Tafuteni nanyi mtaona. Sasa neno kuona kibiblia lina tafsiri nyingi. Lina tafsiri sio kuona tu kama kuona kwa macho, kutazama, maana kuona na kutazama naweza nikasema kuna utofauti kidogo. Sasa hapa nasema mtaona, mtatazama. Kutazama ni kitu kingine. Kuona maana yake mtapokea, mtapokea ukuu au mtakiona kitu chenye utukufu kuliko kingine, au mtamiliki kitu fulani. Kwa kuona kuna maanisha kuwa na mahusiano na kile kitu ambacho unaweza kukabidhiwa au kupata haki kwa hicho. Sawa? Anasema tafuteni, kwa sababu hii kwa lugha ya kibibilia ningejaribu kutumia neno Biblia mistari mizuri ambayo inaweza ikatupa kidogo tafsiri pale anaposema takeni sana karama za rohoni. Hata hivyo anafundisha njia njema. Ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inagusia namna hiyo. Utaona namna ambavyo anasisitiza kutaka karama za rohoni. Iko mengi hapo. Ukisoma hapo utaikuta. Kwanza mstari ya kwanza na kushuka kule chini hata ile 12 ile mistari ya mwisho kule chini inaeleza hilo hilo. Takeni karama za rohoni. 14 inaeleza mistari ya mwanzoni na 12 inaeleza mistari ya mwishoni. Sasa kama wanangu mnasomaga Biblia. Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Mstari wa kwanza.
10.
Umeona? Ukiona anaendelea kusisitiza. Anaendelea kusisitiza habari ya karama za rohoni. Sasa 14 anasema 12 ule 12 mstari wa 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawafundisha na waonyesha njia iliyo bora. Umeona? Kwa hiyo ningeweza kufananisha na kutaka vitu vilivyo bora. Anasema mtaona, maanake mtatimiza kiu yenu, ambayo kuona huku kunategemea bidii, ile kutafuta kunategemea bidii. Sasa hili sio swala la kwamba una uzoefu kiasi gani, no, ni swala kwamba una imani kiasi gani kwenye kutafuta. Angalia, kutofautisha, maana kila kitu unachokitafuta kina kiwango cha imani, kina kiwango cha nguvu, kina kiwango cha changamoto zake. Haleluya. Kile unachokitaka sio kile unachokitaka kitakuja kwa sababu napiga kelele kwa Bwana, no. Kama ndivyo hata walevi Mungu angewakubali, hata wezi angewakubali, hata wachawi angewakubali. Nimekutana na waganga na Biblia ndani. Hata kwenye makanisa yetu wapo wengine ni washirikina na Biblia, na wanamwomba Mungu yule yule. Kama Mungu angeweza kuwajibu watu wote. Na ndio maana lazima uzingatie kanuni. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia kwenye kile kitabu cha Luka ambacho tulikuwa tukisoma, ile mstari ya pale chini kuanzia mstari wa 10 na wa 12, nisomee.
Nasemaje?
Luka 11 mstari wa 10.
Yes.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona.
Watu wengi wameshikilia hapa, anayeomba anapokea, anapokea. Anasema ukiomba amini kama umepokea. No, sio ukiomba uamini umepokea. No, imani inathibitisha kwamba unaenda kupokea. Imani ni kuwa na uhakika. Sasa unaomba wewe mwenyewe una uhakika, afu unasema Mungu ataleta. Ataleta kutoka wapi? Unajua umeomba, umemaliza, Bwana atatenda. Hajasema ndio, hajasema hapana. Unasubiri nini?
Amina.
Rudi ule mstari wa 5. Hiyo hiyo Luka 11, rudi mstari wa 5. Tuone Yesu anavyosema. Alitolea kwa jinsi ya mfano na mfumo wa maombi. Twende.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki
Nani kwenu aliye na rafiki
akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
akamwendea usiku wa manane, nikopeshe mikate mitatu,
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
ndiyo, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Ametoka safarini. Twende.
Na yule wa ndani amejibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu.
Usinisumbue, usinitabishe, nimelala na watoto wangu,
Siwezi kuondoka nikupe.
siwezi kuondoka ili nikupe. Twende.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Ndio. Sawa. Hata toka wandani kwenda kumpa, kwa sababu wandani hajasema havipo. Hajasema havipo, amesema nimechoka, unanisumbua. Unajua ile kunyamaza Mungu manake anadai kuna kitu unatakiwa ujifanyie collection mwenyewe kwenye maombi yako. Yaani ukiona Mungu amenyamaza, ona kwenye maombi yako una shida unayo inayosababisha Mungu ashindwe kujibu. Sijui unanielewa?
Amina.
Sio kwamba yeye ameshindwa kujibu, ila kuna amenyamaza ili wewe mwenye akili timamu ujue kwamba kuna shida unayo ndani yako inayosababisha sijibu. Na ndio maana Mungu anaposikia maombi ni lazima atoe jibu lake mara moja. Watu wengi wanataka jibu moja la kutoa kupokea. No, majibu yako matatu: ndio, hapana, subiri. Yako matatu. Usisubiri jibu moja. Mungu hawezi kuwajibu watu wanaosubiri jibu moja, anajibu watu wanaosubiri majibu matatu: ndio, hapana, subiri. Sasa kama unaenda kuomba ukisubiri aseme ndio kila siku, hata kama umeboronga, huyo sio Mungu. Hata shetani mwenyewe hawezi kujibu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunaelewana wapendwa wangu wazuri?
Amen.
Amina.
Angalia unapozingatia kwenye maombi. Ninachotaka kukwambia kwenye sehemu hii ndogo ni kwamba jitahidi kukaa kwenye mfumo wa maombi. Haijalishi ni shetani anakuvuruga, watu wanakuvuruga, una hamasa sana, una shida sana, sijui unapitia nini, lakini hakikisha unarudi kwenye kanuni za maombi, hutoki. Ukisoma pale chini utaona anasema ukiomba mkate hawezi kukupa jiwe, eh? Wala badala ya nge akakupa yai. Anataka kuniambia kwamba uwe makini sana, mzingativu kwenye maombi yako. Mimi nitatoa unachokiomba. Kwa kama Mungu akithibitisha. Hata Elia aliomba kufa na Mungu akumnyima kifo, hata kama alikuwa ni nabii mkuu. Sisi tunasoma kwenye Biblia.
Amen.
Ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 na ile sura hasa sura ya 19, ukisoma ile mistari inaeleza kabisa ya mwishoni, ile mistari ya mwanzoni ile inaeleza kabisa wazi. Aliomba kifo, Mungu akumnyima. Ila Mungu alichukua nafasi zilizo ndani yake akampa mwingine. Akampa Elisha, akampa na mfalme mwingine. Tunaelewana?
Amina.
Mungu anaweza akakupa hata kama unataka nyoka, kwa sababu kuna nyoka wanafanana samaki. Na ndio maana angalia sana maombi yako unayoyaomba. Kuna nyoka ukimchukua kambale na yeye hawana utofauti. Ukichukua sijui samaki nani, sijui mkunga, sijui nani wa kule, unakuta anafanana naye. Kuna samaki wengine wanafanana kama nyoka. Kwa hata kama nyoka na rangi nzuri kuliko samaki, lakini kwa sababu umeomba samaki, Mungu atakupa samaki. Nimesema kanuni nini? Yaani haijalishi una haraka sana, Haijalishi unaumwa, haijalishi una shida gani, jitahidi ukae kwenye kanuni. Kwenye nini?
Kanuni.
Usikimbilie kutimiza haja yako wakati wewe sio ndio unajibu maombi. Unajitengeneza unavyojitengeneza, utachonga sauti unazozichonga, utaungurumu unavyotaka, vyovyote vile utavyofanya, lakini Mungu atajibu kwa sababu ya hayo. Unaweza ukayumba kwenye msingi wa maombi, lakini ukakaa kwenye kanuni za maombi na ukajibiwa. Unaweza ukayumba kwenye msingi wa maombi, lakini ukakaa kwenye kanuni za maombi na Mungu akakujibu. Kwa sababu Mungu anajua msingi wa maombi hautengenezwi siku moja. Msingi wa maombi unaweza kutengenezwa miaka. Msingi wa maombi unaweza kutengenezwa miaka. Lakini kanuni za maombi zinaweza kutengenezwa wakati wote. Kwa lazima ujifunze kujichanganua hapo, mpendwa wangu. Yaani Mungu akusaidie sana. Ujifunze kujichanganua. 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 Ili usitafute kiu yako. Usitafute kiu yako. Kanuni zinaweza kusababisha Roho Mtakatifu aingie kazini hata kama hakuwa na mpango wa kuwa ndani yako. Umesikia nilichosema? Kanuni zitamsababisha Roho Mtakatifu aanze kujishughulisha na wewe hata kama yuko ndani yako. Haya, Biblia inasema anaweza Roho Mtakatifu akawa ndani yako, akawa pamoja na wewe, akawa juu yako. Sasa hayo wakati mwingine Mungu akitupa nafasi kupitia masuala ya Roho Mtakatifu, wengine hawana Roho Mtakatifu ndani yao, yuko juu yao. Mwingine yuko pamoja nao. Yesu, ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4, ile mistari ya pale chini, utakuta akieleza kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia nini? Mafuta ili nihubiri habari njema. Mstari wa 18 19 wa 18. Lakini lengo la Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya alitaka akae ndani yetu, sio pamoja na sisi au juu yetu. Kwa kuna watu ambao wanaweza sifikie nafasi hiyo kutokana na mazingira yao, tabia zao, mifumo yao ya maisha, kutokuaminiwa na Roho Mtakatifu. Kuna wengine kama walevi tu. Mlevi aweze kutembea akajajikwaa kufika nyumbani kwake mara 10 mara 20. Ndivyo unakuta wokovu wako ulivyo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni umejikwaa mara nyingi sana, kiasi kwamba Roho Mtakatifu anakuwa na mashaka na wewe kama mtamaliza safari pamoja. Umekaa na mtu asiyetabirika ndani yake, kwenye nyumba yake, asiyetabirika, ukakaa kwenye nyumba yake. Fikia Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako wewe hautabiriki. Unafikiri anapataje amani ya kukaa ndani yako na kujenga hekalu ndani yako? Si Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, eh? Wasomaji wa Biblia wanatakiwa kufunua haraka.
Wakorintho wa kwanza sura ngapi? Ya 6.
Sura ya 6 mstari wa 19.
19.
Tende hapo mwanangu.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Aha. Swali langu ni moja. Huyo Roho Mtakatifu anajengaje hekalu ndani yako wakati wewe mwenyewe ni sawa na mlevi utabiri? Umeijenga nyumba mahali ambapo pana matetemeko? Umefikiri mahali ambapo kujenga kwenye mlima mrefu nyumba ambapo kuna upepo mkali? Unaweza kujenga nyumba sehemu ambayo ina mtaro? Unaweza kujenga nyumba mahali ambapo pana mmomonyoko? Roho Mtakatifu anajengaje ndani yako hekalu lake wakati wewe ni sawa sawa na poromoko?
Wenyewe umesema nifundishe. Si wenyewe umetaka. Eti mpendo wangu. Maana ungeniuliza baba, inawezekanaje Roho Mtakatifu kutokukaa ndani yangu? Wakati Biblia inasema kwenye Mathayo, kwenye Yohana 14 inaeleza kwanza 25 inaeleza kabisa kwamba ndani yangu natakiwa akae. Shida sio kukaa. Anakaaje ndani kama mazingira hayako sahihi? Na wewe nimekuuliza kwa mfano, kama wewe unajua kabisa mahali hapa pana mtaro, wanauza uwanja hata shilingi 50,000. Utajenga? Utajenga? Ukijenga tunakuwa na wasiwasi kichwani kama zimu. Hata serikali yenyewe inakataa kujenga kwenye maporomoko. Sasa unataka Roho Mtakatifu ajenge nyumba ndani yako. Kwa hiyo na ndio maana katika mahusiano kati ya maombi na kati ya mtu na Mungu, Roho Mtakatifu huwa anakaa katikati, kama vile ilivyo nafsi, kama alivyo mpatanishi katikati. Roho Mtakatifu anahusika. Anahusika. Ni mtu wa kwanza kuya challenge. Ni mtu wa kwanza kuyahoji. Tafuta Kiswahili kinavyoeleweka. Ni mtu wa kwanza kuyahoji. Jona kitu kwa nje. Ni mtu wa kwanza kuyahoji. Kwa nini anayahoji? Kwa sababu anayo nafasi ya kwake peke yake. Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. 26. 26. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9. Wewe unaandika andika hata miwili. Wa 9 na wa 26 27. Wewe soma wa 26 mwanangu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Inatosha. Anatusaidia kwenye maombi kwa sababu ni muhusika kwenye maombi. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 5. Wanafunzi wangu, hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa, kwa sababu ni mhusika. Na ndio maana ni wa kwanza kuchekecha. Roho naye hututamani kiasi cha kutuona wivu. Sasa hivyo?
Yakobo 4 mstari wa 5. Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu.
Roho anatutamani kiasi cha kuona wivu kwa sababu anahusika 100% kwenye maombi yako. Ukiacha malaika, ukiacha roho zinaitwa roho za maombi, kuna roho za majibu, kuna malaika wanaohusika na majibu, kuna malaika wa vita, achana na hayo mengine yote. Kweli hiki ni kitamu sana mpaka watu wanakaliwa. Kwa ukichanganya kuugua kwako ukatoa kanuni, kuugua kwako umepoteza bure. Hata kama ndani yako na mzigo mkubwa, hakikisha unatafuta nini? Kanuni. Gari yoyote ikitaka kukimbia kwa haraka, hata kama ni ambulance, kama dereva hatataka kuangalia kukaa kwenye barabara makini, wewe na hakika kabisa ataua yeye na gari na vyote. Ndivyo tunavyofanya. Tunataka kuendesha maombi kwa haraka sana, lakini hatutaki kukaa kwenye barabara tunatakiwa kupita. Unasemaje mpendwa wangu? Kwa kweli, kwa kweli. Zingatia. Na ndio maana haijalishi unakimbia kiasi gani, zingatia, zingatia. Na ndio maana huwa anasema ni vizuri Kwa mtu, kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinaweza kuinuka vikwazo kwa ajili ya kuharibu mfumo wa maombi. Nataka niviseme vichache. Mko tayari? Cha kwanza ni nafsi yako. Udhaifu wa nafsi yako unaweza kuyumbisha maombi yako. Udhaifu wa nafsi yako unaweza kuyumbisha maombi yako. Udhaifu wa nafsi yako unaweza kuyumbisha maombi yako. Unauliza kuandika? Udhaifu wa nafsi yako unaweza kuyumbisha maombi yako, kwa sababu nafsi yako na roho yako kwa sababu iko duniani inategemea sana ubora wa nafsi yako. Roho yako iko duniani inategemea sana nafsi yako, ndio mshirika wake wa kumsaidia kutenda kazi. Sasa nafsi inapopata shida, roho yako itakata tamaa. Kwa maombi lazima yayumbe, kwa mfumo wa roho wako unaharibika kabisa. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Lakini jihadhari nafsi yako ukailinda roho yako kwa bidii. Jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako. Tuangalie Zaburi inasemaje. Ukiona unaenda haraka sema baba unaenda haraka. Oh, Zaburi. Kuna kitabu nataka nikitafute cha Zaburi, ziko nyingi lakini nataka moja. Kati ya Zaburi nyingi nataka moja. Ile Zaburi ya 77. Zaburi ya 77. Zaburi ya 77. Mstari wa pili na kushuka wa 6 au wa 7. Anasema siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea. Nafsi yangu ikakataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Umeona muunganiko? Umeona muunganiko? Baada ya madhara ya nafsi, madhara yanayokuja roho, roho haiwezi kutafakari. Kwa hiyo maana kuna watu wanafikiri warokole lakini waishakufa kila muda mrefu. Niishie au niendelee?
Endelea.
Aha. Namba mbili. Najaribu kukwambia vikwazo vinavyoweza kuyumbisha kule ndani. Namba mbili. Cha kwanza nikwambia nafsi. Namba mbili, kuugua kwa moyo ndani. Kuugua kwa moyo ndani. Imani yako iko moyoni. Kwa hiyo unapoomba, moyo ni kitu cha kwanza Mungu anachoenda kuitazama. Ile Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalizi ya moyo ni mwanadamu, jawabu itoka kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa kwanza. Ukiwa unaugua sana moyoni, utapoteza mfumo wa maombi sio muda mrefu. Utapoteza umakini wa maombi sio muda mrefu. Kwa sababu imani yako uliyoijenga ya maombi iko ndani ya moyo wako. Tuko sambamba? Tuko sawa sawa?
Amen.
Kwa kama unatunza tunza machungu ndani yako, kila siku utakuwa mchanga kwenye maombi. Kama ndani yako unatunza visasi ndani yako, wewe una shida, sio mzima. Haujaenda rufaa tu, lakini wewe ni mgonjwa tu nawe. Haujaenda Mirembe, lakini wewe nawe ni kichaa kama vichaa wengine tu. Biblia inasemaje? Inasema asili inakaa kwa nani? Ambaye ndani yake ametunza upumbavu. Usemaye kana mpumbavu ukaelewana.
Biblia inasema ni afadhali utwange mawe ya taifa, lakini sio mpumbavu. Ukiwaambia hata nimeelewa, anaenda kufanya kile kile. Unapiga, unasema naye, umeelewa, fanya hivi. Akimaliza anarudia tena lile lile. Bora mjinga kuliko mpumbavu. Moyo, kuugua kwa moyo. Na kuugua kwa moyo kunakuja kwa sababu kaujinga kamoja tu. Kujihesabia haki kunasababisha watu watunze visasi ndani. Ni kaujinga kamoja tu. Kujihesabia haki kunasababisha ndani yenu mtunze visasi. Mimi ndio wa kusemwa, mimi ndio wa kutukanwa, mimi ndio wa kufanywa hivyo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwani usifanywe hivyo? Wewe ni nani? Kwani usitukane? Wewe ni nani? Haitukana Yesu, sembuse wewe. Unajua wamenidhalilisha. Wewe Yesu alidhalilisha, sio wewe. Alikuwa na lundo la watu. Wewe huna hata mtu mmoja anayekuamini. Yaani usijihesabie haki. Ukitaka chuki sikae moyoni, usijihesabie nini? Haki. Kujihesabia haki kwako kunasababisha utunze chuki, ujitenge na baadhi ya watu, kwa sababu ndani yako unajihesabia haki. Si ndio mpendo wangu? Sema lako si ilikuwa inasema hivyo. Kwa ukitaka chuki iondoke ndani yako, useme fulani ni mbaya sana, wewe ndio mbaya kuliko hata yeye.
Amina.
Kwa sababu ndio unasambaza chuki na kadhalika. Umekaa na sumu ya nyoka ndani unawapandikiza watu. Wewe ndio mbaya zaidi. Kama ni mchawi, wewe ndio konkodi kuliko wao. Unajua fulani ni mbaya sana, nifanyie. Unajua fulani ni mbaya, wewe ndio mchawi mbaya kuliko huyo. Kujihesabia nini?
Haki.
Wewe ni nani wasikuseme vibaya? Kwa nini sikukosoe au sikosolee? Wewe ni nani? Ukitaka nenda mbinguni kwa duniani. Na ili uende mbinguni lazima ufe. Hakuna njia nyingine. Mwili na damu havilisi ufalme wa mbinguni. Vitachafua kule mbinguni. Hakuna vioo kule. Mlikuwa mjui? Mlikuwa mnaenda na mili yenu hiyo? Lazima iteketee. Ndio maana hata Elia alipopaa moto alipanda gari la moto. Sasa alipanda gari la moto inaendaje na mwili wake wa nyama? Haiwezi kwenda nao. Unateketea kabla hajafika kule.
Amina.
Ukiwa na akili unajiongeza, gonga kichwa. Sema shituka kichwa changu.
Shituka kichwa changu.
Hizo nyama zile zinanuka baada ya dakika 3. Kutoka kuoga kabla ya paka mafuta zinanuka. Sasa zienda mbinguni kufanya nini? Zitachafua kule.
Asante.
Sawa? Ile nimeambia jambo la ngapi?
La pili.
La pili. La pili. La pili. Jambo la tatu linaloweza kuvuruga maombi yako. Ili nitamalizia la mwisho. Maana yako mengi. Hili la mwisho. Hili la mwisho. Kumtazama Mungu kama unavyojitazama wewe au wanadamu. Kumweka Mungu kwenye nafasi ya wanadamu. Kumweka Mungu kwenye nafasi ya wanadamu au kumtazama Mungu kama unavyojitazama wewe au unavyowatazama watu. Ukishaona ndani yako unapomfuata Mungu, unatafuta haki kama ulivyokuwa unatafuta kwa mjomba, kama ulivyokuwa unatafuta si kwa nani, kwa barosi, kama ulivyokuwa unatafuta kwa rais, kama ulivyokuwa unatafuta kwa waziri. Ukishaingiza nafasi ya mwanadamu, umevuruga mfumo wa maombi. Na ndio maana mifumo yenu unakuta isimami, inageuka geuka, inageuka geuka. Leo unaweza kufikiri utafikiri ni mwombaji, kesho utafikiri na yumba yumba, utafikiri gari ilimpoteza usukani. Maombi yenu anafanya.
Sasa haya yanaelekea wapi? Maana hayaelekei. Mtu ni kweli ameanza kuomba, ila anakoelekea unaona kabisa huyu anakoelekea ni kama elekei rohoni, ni kama anaenda kunungunika, ni kama anaenda kulalamika, ni kama anaenda kufuka liojo. Sasa naanza kujiuliza. Sasa kama lenga huyu mtu tulifikia na lenga hapa ili tumsaidie. Roho Mungu anakutamani ndani, nafika labda nafika hapa, nimpokee, nianze kumsaidia toka hapa, nakuta haupo. Na ndio maana ukiomba vizuri unashangaa Roho Mtakatifu amepokea maombi yako, ameanza kutengeneza yeye. Sio ndio? Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa unaenda kwenye laini, uko kwenye barabara inayotakiwa. Kwa anakusaidia upite reli inayotakiwa ili ufikie unakotaka kwenda, kwa sababu ameshajua unaelekea wapi. Sasa mara unataka yai, mara unataka nge. Eh? Mara umeomba pesa, mara umeomba unga, mara umeomba ugali. Eh? Mara umeomba pesa, mara umeomba vazi. Yaani unatuchanganya, unajua unachanganya mbinguni. Unachanganya. Wanafika mara wanasema ngoja tusubiri kwanza, tuone atakoelekea. Hivi amesema unga, mara ya kwanza amesema ugali, mara ya kwanza amesema unajua Mungu haiwezekani, mimi ugali lazima nilo, mimi ni mtumishi wako. Kesho amebadilika. Sasa ngoja tuanze kufanya process, asikose ugali ndani. Hata akikosa mboga ugali uwepo. Kesho unga Mungu, unga, kesho mahindi, sasa kesho pesa. Una hata pesa za unga sina. Sasa huyu mtu anatuchanganya huyu. Lazima ukuache kwanza. Ueleweki wewe. Haleluya.
Amina.
Kukosa kanuni ni kutokuwa na msimamo pia kwenye maombi yako. Maombi yako yanakuwa hayana dira. Maombi yako hayana shabaha, hayana dira au shabaha. Yaani sawa sawa na kumtafuta mtu aliyelewa alafu kumwekea saa kwamba anaweza kafika saa 5 hapa. Kwa muda aliyotoka kule saa 3 atafika saa 5. Kwa sababu ikanyaga hatua 5 mbele. Akienda narudi tena saa 6 nyuma. Anaanza tena. Akikanyaga, akikanyaga, akikanyaga. Unaona kwa kweli hapa ataongeza 5, tutaona kabisa anachepukia wapi tumvizie. Unakuta amegeuka, amerudi tena, amerudi tena. Ndivyo mlivyo. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka kupokea lakini haufiki. Haufanyi nini? Haufiki. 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 Kwa sababu ndani yako mtazamo ulionao wa Mungu ndani yako unavuruga mfumo wako. Mungu sio mtu. Ukishamweka kwenye nafasi ya watu, huyu Mungu hawezi kukujibu kwa sababu umehamisha kwenye nafasi yake. Kwa sababu yeye anataka utukufu wa Mungu na sio utukufu wa wanadamu. Sio ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Isaya 42 ule mstari wa 7 na 8. Utukufu wangu sitampa mwingine, sitazipa sanamu utukufu wangu.
42:8.
Ndiyo, 7 na 8 nasemaje?
Mimi ni Bwana.
Soma kwa nguvu Bwana. Toa sauti.
Isaya 42 mstari wa 8.
Aha.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu.
Aha. Aha.
Na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Aha. Utukufu wa kwake hahitaji mwingine achukue, ni wa kwake. Kwa ukishaenda kwenye maombi unasema Mungu akujibu, sawa, na yeye anataka utukufu wake. Usipompa, na ndio maana Mungu kwenye maisha yenu mnamsahau kwa sababu hana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu yaani mnaachana kama mnavyoachana mimi. Yaani ukikaa na mimi hapa unanikumbuka. Ukitoka nyumbani, unapotoka getini, unaniacha ndani na kumbukumbu za kwangu unaziacha ndani, unaendelea mbele. Ushafika nyumbani. Ukifika nyumbani umesahau kama ulitoka huko. Mpaka itokee jambo litalokukumbusha. Hapa katikati hapo pako wazi. Ukitoka nyumbani ukifika mahali hapa umefika. Hukumbuki hata nyumbani kumekukosha. Kwa hata kama kuna vita kule nyumbani unasahau. Ikifika mahali ikitokea jambo najua nyumbani kuna kweli na mimi hivi na vita eh.
Tunaanza kukumbuka moja baada ya nyingine.
Tumetoka nyumbani.
Umeelewa najaribu kusema? Nafasi ya Mungu lazima iweke sehemu yake. Kwa sababu anataka utukufu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 28, andiko utasoma nyumbani kwako. Hasira za Bwana zinawaka watu ambao wanachukua utukufu wake kama wanadamu, wanamfananisha kama wanadamu, kama mnyama, wanamwabudu kama mnyama, kama mwanadamu, kama ndege, mfano wa vitu viharibikavyo. Tena nasema mstari wa 17 nimesema hadi ule wa 28. Tena wa 28 anasema kama mlivyomkataa Mungu katika fahamu zenu. Kwa mtu anaweza kumkataa Mungu kwenye fahamu zake, lakini akaendelea kumtafuta, ila kwenye fahamu. Na ndio maana huwa mkienda sehemu zingine mnatetemeka, mkiona watu wabaya mnatetemeka, lakini hamtetemeki mnapokuwa mbele za Mungu. Mnapoona utisho wa Mungu hamuogopi. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa tatu. Mtu huyu ndiye atakayemtazama atetemekae anaposikia neno langu.
Sina ngapi?
66 mstari wa kwanza na wa tatu. Wanafunzi wamechoka.
Usicheke.
Wanafunzi wamechoka. Ndiye nitakayemtazama. Anayetoa sadaka ni kama anachinja mbwa, anatoa sadaka za nguruwe, ana hofu ndani, anatoa sadaka kama anaua mtu. Anapoenda kumtolea Mungu ana hofu, inaweza sikubalike, sielewi Mungu ataipokeaje sadaka yangu. Ana hofu ya kufa ndani, maana anamheshimu Mungu kuliko chochote. Ukitoka utafikiri umetoka chumbani kwako kwenye ibada hapa, yani akili zako ziko vuru vuru, moja haikai wala mbili, yaani ukumbuki kwamba kuna Mungu au kuna nini. Lakini niko kanisani kwa Mungu Bwana. Hofu ya Mungu haipo. Haya. Inatosha. Haya, simama dakika moja. Simama dakika moja. Simama dakika moja.